Global TV niko na mtangazaji mkongwe lakini pia mwana masumbwi PATRICK NYEMBERA.
Naam.
Umeshuhudia mtanange huu, umeshuhudia namna ambavyo Mwakinyo ameweza kushinda kwa KO mbele ya Mnamibia Julius Indongo. Tathmini yako iko?
Tathmini ni kwamba watu waendelee kumwangalia Mwakinyo kama bondia ambaye ana vision, anajua nini anachokifanya, na hii inathibitisha kwamba Hassan amechukua muda mrefu sana akitrain. Kama unakumbuka pambano lake hili liliahirishwa. Yeah, na alikuwa na hamu ya kupigana. Kwa hiyo unaangalia bondia ambaye ameweza kuhakikisha kwamba anapata pambano ili kuweza kwanza kutetea ubingwa wake, lakini si tu kutetea ubingwa, kwa sababu pia kiwango chake kiweze kupanda. Unafahamu kwamba kabla ya pambano hili Hassan alikuwa ni wa 24 duniani, African namba 1 sasa. Kwa hiyo ina maana kwamba anaweza sasa Hassan kwenda kupigania mataji makubwa. Yaani ni Hassan ambaye tunamuona sasa anaweza kwenda kupambana kwenye mapambano ya dola 500,000 mpaka milioni 1.
Leo Mwakinyo amebadilisha mbinu yake ya kupigana na ametumia mbinu mpya. Kwa ulivyoona mbinu ile ambayo ametumia siku ya leo, anapaswa kuendelea kuitumia kama mwanasumbwi, na kitu gani ambacho ungempa kama ushauri?
Kitu kimoja ambacho nakiona na nitamsifia pia kaka yake Hassan Hamisi Mwakinyo Master kwa kile ambacho amekuwa akiona. Hassan amekuwa akibadilika kila pambano analokwenda. Hamna mtu ambaye alikuwa na ubishi kama ameweza kumfuatilia huyu bondia Julius Indongo. Yeye ni mzuri sana kwa kupiga ngumi yake ya kushoto. Ngumi yake ndo anaitegemea kwa muda mrefu. Lakini pia Indongo alikuwa anajua kwamba Hassan ataingia kwenye mtego ambao mabondia wengi wamekuwa wakiingia kwake kwa kuangalia kwamba tumbo lake ni bovu, na ndo alikuwa anamtega. Lakini Hassan aliona hilo, na uliweza kuangalia Hassan muda wote wa mchezo alikuwa amegadi uso wake, lakini aliweza kujua mbinu ya Indongo kwamba akikaa naye mbali ataweza kumpiga. Kwa hiyo Hassan alianza kuingia chini, kuingia karibu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa Indongo kuweza kureach, na ndio maana watu wengi hawaelewi kwamba nini kimetokea mpaka Indongo akanyosha. Amepigwa body punch mbili mfululizo, akapigwa ngumi ya kidevu, akarudishwa kwenye body punch. Kwa hiyo huku akakata mawasiliano, pumzi ilikuwa imekata kabisa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Hassan aendelee na timu yake kuangalia nani anapambana naye na mbinu gani ambayo watakuwa wanabadilisha kwenda kwa ajili ya pambano linalofuata.
Mwisho kabisa, mchezo wa ngumi za kulipwa umekuwa kwa kiasi gani? Ukiona Mwakinyo anagombania nafasi kama ya 10 ya 9 duniani, namba 1 Afrika, lakini pia namba 1 Tanzania, unaona umekuwa kiasi gani?
Hamna ubishi. Mimi hata wewe ningekutegemea kwamba unaenda katika mashindano ya ulimbwende, yani kwenda kuangalia Miss Dar es Salaam, Miss Tanga, lakini wewe kuweza kufika kukaa mpaka saa 7 usiku inamaanisha kwamba ngumi imeenda kwenye level tofauti, kwa sababu ni mchezo ambao walikuwa wanakuja wanaume tu, tena wababe. Unasema kwamba wanawake wengi wanasema ukienda kule unawakuta watu wanatishatisha au unaweza kukabwa, lakini kuweza kwenda katika kumbi ambazo zimestarabika, watu wa aina mbalimbali, tunasema wafanyabiashara wakubwa, wakuu wa mikoa, mabalozi, kuweza kutumia muda wao, fursa yao kuingia kuja kuangalia ngumi, ina maana ngumi imeenda kwenye level kubwa. Leo hii nikwambie, vibanda umiza mpaka sasa hivi bado wamekaa wanaangalia ngumi kama vile tunaiangalia Taifa Stars inacheza kombe la dunia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, kwanza nimpe hongera PATRICK NYEMBERA na hongera za.
Asante my dear.
Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.